Mungu wetu, twaomba neema ya kupendana na pendo lako la kweli. Huu ujumbe ni wa Yesu Kristo kupitia mtumishi Maria Elisha wa Heartdwellers Ghana, uliochapishwa tarehe 20 Novemba mwaka wa 2022 na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Habari wakina ndugu na dada na familia ya Heartdwellers. Asubuhi ya leo nilikuwa nimetoka tu kutoka kwenye simu ya maombi na rafiki yangu, na tulikuwa tukiomba kwa ajili ya ndoa. Wakati wa majadiliano yake alitoa kauli kuhusu kufanya vitendo vya upendo kwa wale tunaowapenda na wanafamilia wetu pia. Kisha nikakumbuka wakati wa maombi nilipata neno la rehema kutoka kwa kitabu cha Stormie Omartian, The Power of a Praying Woman, maombi kwa ajili ya Bwana kurejesha mahusiano. Na ilikuwa na nguvu sana. Ilinitoa machozi kwa sababu ilikuwa muhimu sana na masuala ya kifamilia niliyokuwa nikishughulikia nayo na mengine ambayo nimekuwa nikiombea yalikuwa yanashughulikia. Mara nilipotoka kwenye simu pamoja naye, nilifanya meza ya Bwana na kuhisi kutiwa moyo sana, kuhamasika na kusisimka kwa kiasi fulani. Bwana alianza kukazia moyo mwangu sinema Fireproof ya kina Kendrick, kati ya wanandoa ambao walikuwa kwenye hatihati ya kutengana, na mume alipewa changamoto na baba yake kufanya mtihani wa upendo wa siku 40 ili kuonyesha upendo kwa mke wake na pia kumfundisha jinsi ya kupenda kama Kristo. Kwa hivyo nilimtumia kiunga cha sinema hiyo huku Bwana akianza kuiweka moyoni mwangu kufanya hivyo hivyo. Kisha nikavuta neno la rehema la kusema, nimekuthibitishia njia hii, songa mbele, niko pamoja nawe. Nikawaza, unasema nami Bwana? Kwa hiyo nikaanza kuandika. Asante kwa mwanzo mpya wa leo. Na kusali na kuzungumza na dada yangu kulinitia moyo sana. Bwana, asante kwa wakati huo. Tafadhali nipe hekima juu ya nini cha kufanya baadaye na jinsi ya kutanguliza ili nifanye mapenzi yako kwa uaminifu. Yesu alianza kusema, mpenzi wangu, nipo hapa, nimekuwa hapa kila wakati. Usikubali uongo kwamba uko peke yako katika mateso na hisia zako. Je, hamkuhisi uwepo wangu kwa wazi sana jana usiku wakati nyinyi wawili mlipotembea? Derek na mimi tulitembea hatua ndefu kwenda madukani na kurudi nyumbani. Anapotembea huwa na mwelekeo wa kwenda mbele kwa sababu ana miguu mirefu na yangu ni fupi. Nilikuwa nataka aende kwa mwendo wangu maana nilihisi natembea peke yangu. Kisha mikono yangu ikawaka moto na nikajua Yesu alikuwa karibu nami. Kwa kweli, akishika mikono yangu ili kutembea kando yangu. Naam, Bwana, mikono yangu ilikuwa inawaka moto. Yesu akajibu, sawa, nilikuwa natembea nanyi nyote wawili. Hiyo ilikuwa ni faraja kutoka kwangu, ili muwe na amani na kujua kwamba kila maumivu mnayohisi mimi pia ninayahisi. Tuko pamoja katika hili na tutashinda pamoja mpendwa. Sitaki tena uogope kuona seti tatu ya nambari 5 tena. Jamani, nimewatajia hili na Yesu pia kupitia kwa Mama Clare kwamba kuona seti tatu za nambari 5 kama 555 mara tatu daima ni dalili kutoka kwa Roho Mtakatifu kwamba mateso yanakuja. Nimeona wengi sana hapa Ghana. Nimeona mengi sana hapa Ghana zaidi ya mahali pengine popote. Mara ya mwisho nilipoona seti nyingi sana za 5 ilikuwa siku niliyokuwa nikiondoka Zambia, bila kujua mateso ambayo ningepata kutokana na malaria na kusafirishwa kwa ndege na kulazwa hospitalini. Pia miaka 4 iliyopita Wakati wa safari yangu ya kwanza kwenda Ghana kama mchumba wa Derek, niliondoka nikiwa nimevunjika moyo. Hayo yote yalikuwa mateso makubwa kwangu. Hivyo nikiona mengi, ina maana jaribu zito kweli linakuja. Kufikia sasa kumekuwa na majaribio angalau kila siku 3 hadi 4, lakini sio kubwa. Nimekuwa na hofu kwamba jaribio kubwa liko mbele kwa sababu imekuwa vita baada ya vita. Yesu aliendelea, nimewaonyesha mengi kuwa hapa kwa sababu muda wenyu wawili nchini Ghana utajaa dhabihu nyingi na mateso. Hiyo ndivyo sehemu yako, mpendwa wangu. Kwa hivyo usiruhusu tena hii ikufanye uwe na wasiwasi juu ya kile ninachoruhusu kitokee. Daima unafikiri kuwa mbaya zaidi kuliko ilivyo, ambayo husababisha msalaba wako kuwa nzito zaidi. Niangalie mimi tu na unishukuru kwa kila unapoziona hizo namba, kwa sababu pamoja na mateso huja neema, na ninakuahidi mpendwa, kwa kila dhahibu itakuja faraja nyingi. Chochote ninachoruhusu Derek na wewe kupitia, ingawa kinaweza kuwa kigumu na chungu, fahamu kwamba siku zote nitaleta urejesho na uponyaji mwishoni. Kumbuka, upendo huongezeka unapotakaswa. Inaweza isionekane hivyo, lakini ninazidisha upendo kati yenyu wawili. Basi nishukuru mimi kwa hilo, badala yake na msiamini tena uongo wa adui kuhusu nilioahidi. Atakuwa mume mwaminifu. Kuna upinzani mwingi unaokuja dhidi yenyu wawili kwa sababu ya maadui mbalimbali, wengine ndani ya familia yenu. Lakini weka macho yako kwangu na moyo wako ukae katika amani yangu, na usitisishwe tena na kitendo kidogo au maneno yanayosemwa au kutosemwa. Nilipotaja mafanikio yalikuwa yanakuja, yalikuwa mafanikio ya kimahusiano ambayo nitawaletea maharusi wangu wote. Kwa hivyo, furahini badala yake. Ni giza zaidi kabla ya mapambazuko, na inakuja kwa maharusi wangu wote. Msukumo ulionenwa kupitia kwa dada yako na kupewa wewe asubuhi ya leo ulitoka kwa Roho wangu. Nataka maharusi wangu wote wafanye changamoto hii ya siku 40. Unaweza kuliita tendo la upendo la siku 40, kwa kuwa unalofanya kwa walio wadogo zaidi umenitendea mimi. Mathayo 25 mstari wa 40. Biharusi wangu wapendwa, likizo inapokaribia, adui amepanga vifaa vingi hali na hali badala yake kusababisha ugomvi, migawanyiko, hasira na mabishano. Ingawa ninataka kuleta amani, furaha na matumaini kwa wingi msimu huu wa likizo, ambayo ni onyesho la Roho wangu, na ninataka kuwatumia biharusi wangu kama vyombo. Zimesalia siku 42 kufikia mwisho wa mwaka, na nataka uwe na makusudi. Maharusi wangu, mnashindana na nani? Nani amekukosea au tuseme unapata shida na nani kukua katika urafiki na uhusiano wako? Je, ni mwenzi wako, mwanafamilia, rafiki wa zamani, jirani yako, mfanyikazi mwenzako? Ni nani? Ninataka uketi mbele yangu na kumwachilia mtu huyo katika uangalizi wangu. Chagua aliye karibu nawe ambaye una shida naye, umfanyie tendo la upendo la siku 40. Upendo ni kitendo, na mara nyingi unasema kwa ulegevu bila kuelewa uzito wa neno upendo. Kwa maana mimi ni upendo katika mwili. Kusema unampenda mtu ni kusema unampenda kama mimi. Kwa hivyo, funua moyo wangu, tabia yangu na upendo wangu msimu huu wa likizo na mtu huyo uliyemchagua. Tumia majarida yako na kila siku fikiria matendo ya upendo ambayo yatawafanya wahisi kuthaminiwa, kupendwa, kueleweka, kusikilizwa na kuonekana. Na wakipuuza ishara zako, Usikubali au hata kuikata. Fanya hivyo tena siku inavyofuata. Wapenzi wangu, nitarudia tena. Tumia majarida yako na ya kila siku. Fikiria matendo ya upendo ambayo yatawafanya wahisi kuthaminiwa, kupendwa, kueleweka, kusikilizwa na kuonekana. Na wakipuuza ishara zako, usikubali au hata kuikataa. Fanya hivyo tena siku inayofuata. Wapenzi wangu, msikate tamaa wala kuacha, maana katika siku hizi 40 nitafanya miujiza ndani ya mioyo yenu na wao pia. Umefundishwa kupenda kwa hali, lakini upendo wangu, upendo usio na masharti. Kwa hivyo utakutana na mara nyingi na kutojali na kutokuwa na shukrani kwa matendo yako ya upendo, lakini usiruhusu hilo likuzuie. Ninakuwa na kukufundisha kupenda kama mimi. Acha huu uwe wakati wa kufurahisha kwako na kwangu, kwa sababu nitafanya kazi nawe kwa hili. Njoo na mawazo ya ubunifu ili kuonyesha mtu unayemjali. Weka matamanio yako na upendeleo wako kando na ufanye kile wanachotamani. Fikiria mbele na uwe na vitu tayari kwa ajili yao. Wahudumie, uwe mwangalifu kwa mahitaji yao. Na ishara ndogo zaidi ambayo itakuwa na maana kubwa, kitu ambacho wamekuomba ufanye au kufanya ijulikane kuwa wanakipenda sana, lakini umepuuza kukifanya. Na kila siku ongeza kwenye tendo lako la upendo na uone ikiwa haujabadilishwa ifikapo mwisho wa mwaka huu. Natoa changamoto hii kwa maharusi wangu wote. Kila mmoja wenyu ana mtu huyo sasa hivi akilini. Usilazimishe au kudai njia yako kwa njia yoyote, lakini penda tu, onyesha upendo huu bila kutambuliwa au bila kuambiwa asante kila siku. Ikiwa hautaambiwa usijali, uniamini tu. Endelea kupenda, endelea kujitoa na ufanye wapendwe, nami nitafanya mabadiliko. Ujue adui wa nafsi yako atataka kuwakatisha tamaa wengi, hata nusu ndani, maana hutaona matunda wala mabadiliko. Changamoto hii sio kubadilisha mtu ambaye umeitwa kumpenda, lakini badala yake kukubadilisha. Na katika mchakato huo, naamini mimi wapendwa wangu watabadilishwa pia. Itakuwa vyema kwako mwanangu kuingia ndani zaidi na hii na kuona maeneo ambayo umelegea. Ni mambo madogo ambayo unaulizwa ambayo wewe udharau kama si kitu, ambayo yanamaanisha kitu. Kwa hivyo yafanye tu. Ndio Bwana, asante kwa neno hili nzuri. Utupe sisi sote neema ya kuhifadhi katika pendo, katika matendo ya upendo kwa changamoto hii. Bwana, vipi kuhusu kile nilichojadiliana na Mama Clare? Hayo ni mapenzi yako? Ndiyo mpendwa, ninakupa mahitaji yangu, lakini kujisalimisha chini ya kifuniko chako ni bora siku zote. Vuta nyuma na utoke kutoka kwa miradi hii mingine yote kwa sasa, na uelekee umakini wako hapa Ghana. Umekuwa ukingoja kwenda mbele na ninakupa hiyo sasa. Ni wakati wa kuanza kufanya maandalizi ya kujenga jumuiya ya City of God. Hebu hilo liwe kipaumbele. Usiwache kusaidia wenye uhitaji, bali hitaji la jamii na mradi mbalimbali inayohitajika ili kukamilisha maono haya yawe kipaumbele. Nitakusaidia kwa hili. Nilikupa mume mwenye busara na uwezo wa kutekeleza hii. Najua nilivyoonyesha na kuwapa kufanya, lakini sasa nyinyi wawili mmekuwa kitu kimoja na muko pamoja. Kuwa wazi kwa maono yake na maono ninayompa. Nimeweka wazi kutakuwa na utata mwingi utakutana nao na utakutana nao hapa. Usiogope, lakini nyenyekea kwa uongozi wake, mwelekeo na muundo wake, Mshirikishe nilichokupa, umwachie yeye. Nitaanza kushughulika naye katika maeneo ambayo anaweza kuwa anaingiza mapenzi yake badala yangu, lakini hii itasaidia kujenga kiwango cha imani kwake na zaidi kwangu. Nafanya kazi mpendwa, kuwa mvumilivu, kuwa mnyenyekevu na mchangamfu. Usiruhusu tena uoga kuiba furaha yako na kutokuwa na shukrani kuiba sifa zako. Ninakupenda, uwe wangu mdogo, twende kazini. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa.